Mimi naitwa Enoka Peter, mamangu. Manake alitoka tu hapa saa 11 akaenda sokoni Ikobe kwenda kuuza ndizi. Alafu baada ya hapo kwanza alisema mkiona naenda huko kuuza ndizi, mkiona kimya kutorudi, alikuwa amewekeza ng'ombe chini, yani huko mbele ya Ikobe huko. Akasema nitaenda kuangalia ng'ombe zangu huko. Kwa mkiona kimya nitarudi asubuhi. Kwa muda asubuhi, muda ambao anarudi, alikuwa anarudi saa 2. Na kweli ule muda ulifika hatumuoni. Baada hapo sasa, kumbe na yeye pia baada ya kumaliza kuuza ndizi zake, kumaliza ndizi zake tena moyo ukasita kwenda kule kuangalia ng'ombe zake ule muda tena baada ya kumaliza zile ndizi zake kuuza, kabidi tu ajirudie nyumbani. Basi akarudi nyumbani, kufika njiani ndio akamkaba labda watu wasiojulikana na kumfanyia mauaji. Kufika tu njiani hapo mbugani hapo chini, niko nimesinzia baada ya kutoka wanafunzi, kasikia kelele kelele, yowe yowe, kama vile wanalia watoto, wanaita tu watoto wangu, baba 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 baba. Sasa na mimi nikasikia sauti kwa mbali, baadaye nikaamka nikakurubuka kurubuka kurubuka, nikavaa haraka haraka toka nje, nikanyosha na hii njia ili nikapiga kona nishuke kule ninakosikia kelele sana, ikazidi sana, huku wengine wanakimbia na wanarudi nyumbani. Baadaye baada ya kufika pale kwenye kona nikakutana na mtoto wangu wa kwanza, nasema tu baba, baba, bibi yupo njiani amedondoka. Ni kama vile visu vimepita kwenye shingo, alafu pia na kwenye kisogo, alafu pia wakatoa kiungo cha asili.
Kwa jina langu naitwa Esther Paulo, ni mkazi wa Lugela. Tukio hili limenigusa kweli, mama mwenzetu huyu tumeumia sana sana. Afu najikuta ni majirani anaocheka nao anaokula nao. Ila wanakuja kumfanyia tukio kama hilo. Yaani nahisi ni ndugu yake wakiwemo. Nahisi ni ndugu zake wakiwemo, kwa sababu bila ndugu zake haliwezi likatendeka jambo kama hilo. Yaani kisheria kabisa ilikuwa inatakiwa wanyongwe.
Okay.
Wanyongwe kabisa. Alikuwa hana ugomvi wowote, afu yani tumepata pengo kubwa. Kwa mfano kwenye masherehe alikuwa ndio mstari wa kwanza, alikuwa hana shida kwa watu, na ndio maana maumivu tuliyopata sisi wananchi kama ndugu zake. Labda lilikuwa jingine. Yaweza kuwa lilikuwa ni jingine. Maana kama walimuuawa wakajua kwamba ni mhalifu, kwa nini wasingemwacha na kiungo chake akaenda nacho moja kwa moja mpaka wakamsababishia kiungo kingine kikazikwa, kingine kikabaki nje? Sehemu za asili.
Sawa sawa.
Yaani hao sio watu wa kukaa kabisa Tanzania, hata kama wakitoka wanyongwe kabisa.
Kwa jina langu naitwa Leticia Joseph Ruhemeja, mkaaji wa Lugela Ikobe. Tukio hili kwa kweli limesikitisha kwa kweli. Kwa kweli hili tukio ambalo limefanyika kwa mama mwenzetu kabisa, ambaye kwanza alikuwa ni mwenzetu kabisa, tena mpole sana. Tulikuwa naye kwenye kikundi, tumekaa naye kwenye kikundi miaka mingi. Yaani hili tukio, alikuwa anafanya biashara za kuuza ndizi, alafu ni mkulima tu mzuri tu.
Kwa majina naitwa Mlekwa Mhembo, mkazi wa kijiji cha Ikobe. Ndugu mwandishi, niliposikia taarifa za hili tukio mpaka sasa limeniacha mdomo wazi, na ni tukio la simanzi kweli. Wale ambao wanaofanya matukio ya namna hii wanatakiwa kwanza wakafundishwe, kwa sababu wakafundishwe kabisa, kwa sababu huwezi ukamfanyia ukatili wa namna hiyo binadamu mwenzako, halafu namkatisha maisha yake. Mungu kamuumba kumleta katika dunia hii, halafu ukamfanyia unyama wa namna hiyo. Imenitia huzuni Mimi kama mwenyekiti wa wazazi katika kijiji hiki cha Ikobe, mimi nilipolisikia nilibubujikwa na machozi. Mimi kwa jinsi nilivyomfahamu huyo mama, alikuwa hana maneno mengi, alikuwa mtu mtiifu, mtu mzuri tu katika kijiji hiki. Tulikuwa tunamfahamu yeye, alikuwa anajiuzia tundizi twake, yaani alikuwa mtu mzuri tu. Lakini kwa kusikia katika tukio hili likanishangaza, ndugu mwandishi.
Kwa majina naitwa Samuel Mishikito Nyate. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji. Taarifa za tukio nilizipokea ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 10, ilikuwa mnamo wa saa 12:30.
Kwa majina naitwa Mshanete John Mashauri, kaimu mtendaji wa kijiji cha Ikobe. Zilifika siku hiyo wakati inatokea ile tukio tarehe 12 mwezi wa 10. Nilipigiwa simu ilikuwa saa 12 za alfajiri. Alinipigia mwenyekiti wa kijiji, ndo nikaja kushuhudia ile tukio, nikakuta kweli mtu amekatwa mapanga na kuondolewa kiungo cha mwili kwenye sehemu ya siri. Taarifa upelelezi tuliufanya, wale watu walibainika na sasa wako mbaroni, wamekamatwa. Wakati wa upelelezi, yule mtuhumiwa aliyekamatwa alikiri kwamba kweli yeye ndiye aliyetenda yale mauaji. Walikuja na jeshi la polisi kuja kuangalia kile kiungo cha mwili kilipatikana kikiwa ndani ya nyumba kimening'inizwa. Walikamatwa wawili, mwingine akakimbia. Walipewa pesa shilingi 300,000 ili wamuue yule mama. Aliyewapa ni yule ambaye alikuwa na ugomvi na marehemu ambaye ni dada yake, na yeye ameshakamatwa. Kisa cha kugombania yule marehemu alienda kumtembelea yule dada yake. Alipofika akamwambia kwamba wewe ni mchawi, na yule marehemu akarudi akawaambia wajukuu zake kwamba mimi nimeambiwa hiki na hiki, na wale wajukuu wakalichukua kama wakalihifadhi tu. Siku ile ya tukio ndo wakasema wale wajukuu.
Mbili, huyo mama ni kweli aliuawa kwa imani za kushirikina, ambapo kwa ujumla mpaka sasa tumefanikiwa kumkamata huyo mama na huyo mganga. Waliagizwa na mganga sehemu za siri, lakini baada ya wao kumtilia mashaka na kwenda kupiga ramli kwa mganga, ambapo mganga sasa anathibitishia kwamba huyo ndio aliyesababisha huyo msichana akafariki, auawe na sehemu wakate sehemu za siri wampelekee. Kwa hiyo waache imani za kishirikina.